Nyambaria kusimamishwa kazi kwa muda kwa madai ya kuhusika kwenye wizi wa mitihani wa kitaifa wa KCSE. Haya yakijiri wakati ambapo utekelezaji wa sheria mpya ya mitihani inaendelea, ambapo watahini hawaruhusiwi kuingia na simu zao madarasani wakati mtihani unaendelea. Wizara ya Elimu kwa upande wake ikiapa kupambana na wizi wa mitihani. Andrine Kilemi anatueleza mengi zaidi.
Katika shule ya sekondari ya wasichana ya St Mary's Mabera, kaunti ya Migori, simu 30 zimechukuliwa na walimu watano wamekamatwa kwa madai ya kuhusika kwenye udanganyifu na usambazaji wa karatasi za mtihani wa KCSE. Akithibitisha kisa hicho, mkurugenzi wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai kaunti ya Nyamira Richard Cheruiyot amesema kuwa walimu hao walikamatwa wakiwa katika jengo la kanisa ambapo walikuwa wanatoa majibu ya mtihani wa kemia kwa niaba ya wanafunzi.
On examination of the phones, today's paper, we were able to find chemistry paper with answers being sent by another teacher from the same school who was not there, being sent to one of the phones of the teachers.
Katika kaunti ya Nyamira, mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya Nyambaria iliyoibuka kidedea katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana, Charles Onyari, amesimamishwa kazi kama meneja wa kituo cha mtihani kwa madai ya kuhusika na usambazaji wa mtihani wa kitaifa.
Today, I will walk up to this school, which is Nyambaria, which is also in Manga, and I had to go and support my colleague because I think now these instances are different. Eh? So I want you to understand that the action we are taking may not be similar because every action is taken according to its own merits.
Katika shule ya Sironga, mwanafunzi alipatikana msalani akiwa na karatasi ya mtihani na anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyamira.
We also have Sironga Girls, where there was also some incident, but in Sironga is a bit different because in Sironga, this child, this student was not found with this material inside the class. She was found with the material in the toilet.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikiendelea kutoa onyo kali kwa wasimamizi na maafisa wote wa mitihani dhidi ya kupakia mitihani kwenye mitandao ya kijamii.
We shall continue making sure that those who abuse the social media are dealt with.
Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang sasa akisema kuwa Wizara ya Elimu na ile ya Mawasiliano inashirikiana kuziba mianya yote ya wizi wa mitihani ya kitaifa. Andrine Kilemi, TV 47.